Kola kanzu ndefu, nabeba na msalaba, lakini nataka nikwambie, Yesu abebelee msalabani kwa mikufu, sijui na kwa nini ambacho nakitumia, lakini nataka nikwambie Yesu anakaa moyoni mwa mtu. Wapo watu wengi sana wanakola misalaba, naenda kanisani, lakini bado wanatenda dhambi, lakini bado ni wazinzi, bado maisha yao hayakaa sawa, bado maisha yao ni ya taabu, bado maisha yao ni ya mateso. Unateswa na wachawi, wanakupiga vikwenzi, lakini Yesu huyu yeye ni jawabu la mambo yote. Wachawi wakiangalia wanasema pale kuna moto. Ndiyo maana hata siku moja usiteje na mtu aliyeokoka. Katika mtu aliyeokoka yeye yupo na ulinzi, hata kama umemzidi maisha, lakini kwa sababu yeye yupo na Yesu, yeye anaye Yesu, Yesu wa uzima. Jina la Yesu ni ngome imara. Unateseka, unajiuliza na magonjwa umekaa nayo miaka mingi sana, umetembea kwa waganga, umeenda kila mahali, umetafuta dawa, umetumia mpaka mitishamba, umejaribu kwenda hata kwa watumia mafuta. Sikiliza, jioni ya leo upo uweza wa Bwana. Yesu anatosha. Yesu hahitaji mafuta, Yesu hahitaji maji, anachohitaji uamini tu moyoni mwako, umwamini ya kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umwamini ya kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza katuokoa, hata kama hujaokoka. Sikiliza nikwambie, unalindwa na maombi ya watakatifu. Hiyo ndiyo habari ya mjini. Unaishi bila Yesu, maisha yani taabu, maisha yani magumu, mambo yapo nje nje. Bila Yesu maisha ni tabu. Mtu mmoja akasema, nifanyeje Yesu niupate ufalme wa Mungu? Haleluya! Akasema nifanyeje nipate ufalme wa Mungu? Njia ya kwanza ni kumpa Yesu maisha yako. Yeye ni njia, kweli na uzima. Kuna watu wanajidanganya, wanasema mimi sinaenda kanisani. Jana nilisema baba yangu, wanasema baba yangu na mama yangu mimi wameokoka. Sikiliza, waliookoka ni wazazi wako. Wewe kama hujampa Yesu maisha, jioni ya leo ipo neema, ipo neema ya Bwana. Usitembelee neema za wengine. Tunasema habari za Yesu, watu wanatutazama, watu wanatuangalia, lakini ipo siku huyu Yesu ambaye tunamhubiri, ambaye tunasema naweza kukusaidia, bado na sita sita. Siku moja utakuja kusema bora siku ile iliyohubiriwa pale mkutano ule Kinapanda, ningesadiki mimi, ningeenda mimi. Bwana asifiwe. Mpe Yesu maisha yako, uokolewe leo, maana hakuna jina lingine. Hata kama hutaki kuokoka,